Bas get up. Niliwaambia jana eti kuna mvua, unaenda job na mvua, rudi na mvua. Leo tunaingia na giza. Ona. Giza ya hii inaitwanga aje? Najua ni na Deutsch peke yake, lisahau hata kizungu. Hata huwezi ona mbele. Tunateseka. So hii ndio weather inatuchanganyanga huko. Niliwaambia mkuja Germany lazima ujue unakuja during winter, summer ama any season. So lazima ujue about do's and don'ts about summer. Lazima ujue winter unafaa kukaa aje. Mimi nilikam time ya winter kufika tu hivi nilikuwa nimevaa Air Force. Acha beshte yangu anaitwanga Steve. I think kwa nini kwa hizi video zangu niliweka tukiwa na Kenya ni mpaka akaniambia so akaniambia hapo utapata pneumonia eh. Hivi tumevaa sole peke yake itakuingizia baridi, utapata pneumonia na utakufa. So ndio sikuwa na do hiyo time. Nimekam during winter, ilikuwa December 6, December 6 date 7 akanipeleka duka ya kununua viatu ya winter. Sasa hapo nilijuanga kuna viatu ya winter, kuna viatu ya summer, sio kuna viatu ya nini, spring pia. Kama ni mtu anaenda shule, kuna gumboots za watoto ya kwenda spring hivyo. So lazima ujue season. So akanipeleka shop date 7. Nikadhani viatu ni kama Kenya 1500, 2000. Kunipeleka duka kununua viatu za winter. Jamaa alitoa €100. €100, anahesabu 1 2 3 mpaka 100. Nikaona wa hey, huko Germany kukaa Germany ni stress tupu. Yaani viatu ni €100 ya winter. Unavaa tu only from nilivaa tu December, January na Feb. By March ikaanza kuwa warm, huwezi vaa hiyo kiatu. Juu ndani ni kama Timberlands but ndani iko na blanket blanket na ka very warm. So ukivaa una feel uko warm, hata huwezi sikia nini, hata ukanyage snow huwezi sikia hiyo baridi. Nikajua kumbe winter time ni noma. Then pia akanibuyia jacket ya winter, but hii ilikuwa a little bit cheaper because tulibuy second hand shop. So akalipa 20, ilikuwa €20. Akalipa €20. Sasa akanibuyia hizo. Mimi nilikarudi na hoodie na jacket ya kawaida. So akaniambia manze, huku kusurvive unatakanga hivi na hivi. So hapo nikajua kuhusu winter. Na akawa amespend pesa mingi sana kwangu mpaka nikamhurumia. So but hiyo pesa nirudishanga baadaye. Alikuwa na birthday nikambuyia kitu yenye iko more expensive than hiyo pesa alinibuyia hizo maviatu na jacket. So lazima mjue usikam tu Germany hivi hivi uanze kutesa watu. But ukam during summer ni poa. Unaweza kamata na short yako, alafu unapatanga mademu huko wamevaa kama tu wako uchi. Msichana tu anatembea na kasuruali kandani peke yake. Rasa yote iko nje. Inatingika tu, inatingika ikienda. Mpaka unaingianga train unashangaa, kunaendaje? Mimi niliingia train sasa during summer, my first summer. Naingia train hivi. Naona wasichana ni kama wako uchi kabisa. Ni kama wanaenda swimming na wako kwa train. Sasa umetoka Kenya, hujaiona ngozi nyeupe. Kwanza unazubaa kidogo unaangalia. Unaangalia, unaona huyu jamaa ni mshamba. Huyu ameingia Germany juzi. But wasee wamezoea tu, unaona tu wasee wanakisiana kwa barabara, wanaume kwa wanaume, wanawake. Hey. Yaani nilifika Germany hivi, the first culture shock. Nikaona watu wa jeshi ya bendera wanakisiana. Kitu kwanza nipigia madhe. Lakini after one year unazoeanga tu and then unawa accept because hata job yenye unafanya unapatanga msikizani na watu wenye wako straight, but hao wengine wa jeshi ya bendera unapatanga they become your best friend. Hata huyo demu apate demu, tuseme sasa demu mwenye anakulanga demu, mmefika job, unapatanga huyo demu ndo your best friend. Wewe ni mwanaume but yeye ni demu, na yeye demu achezangi na wanaume, so unapata mnakuwa tu best friends. Mimi my first job yeye alikuwa my best friend. So hata ukisengenywa anakuambia, jana ulikuwa unasengenywa. Hata ukifanya nini anakuambia, ukitaka kufanya hivi na hivi, vitu mingi anakufundisha like ukitaka kufanya hivi na hivi you can do this and this. Tea break anakuambia hata kaa peke yake, kuja mkae pamoja because She was raised alone bila mama, eh? Alikuwa tu anaishi na shosho yake, so hakuwa anakaa na watu. So mi nikimlenga pia anaona vibaya, so anaona acha nikae naye. So unapata they are the best people to make a friendship with, eh? Don't judge people. Nawaambianga huku Ulaya you don't judge people. People will always be there from here to there, watu wazuri wabaya, but you just have to learn to live with them, like una accept like they are normal people. You have kids, you don't know about them, you don't know about tomorrow, eh? Naambianga watu hivyo. So summertime, niliona mambo inaitwanga culture shock. Hey, hey, hey. But spring na saizi hebu ona weather venye inakaa, hata haifurahishi. Pia kuna inaitwangaje, kuna hii ya tukaribia nini hasa winter December. Hii inakuwanga poa because kuna more activities, like unaweza enda place kama inaitwanga Stuttgart, unapata kuna place za fun, like unaweza zunguka na hizo mavitu zinakaa kama London's Eye, mnazunguka, mnacheza, mnaenda face painting kama kuna watoto. Unapata kuna festival mingi during hiyo ni spring, not spring, hiyo ingine sasa autumn. Kuna activities mingi mnaweza fanya na familia yako. So mkuja Germany, na ukikuja lazima ujue unakam time gani. Hata kama unakam as a student, kuna winter intake na kuna summer intake. Don't confuse. Summer intake ikikupita unangoja tena mpaka winter intake. So usichanganye ati nini na shule. Juu utapata visa, utaambiwa utakuwa na nini zote, documents zote, umeenda embassy and then unasema unataka, unauliza ni winter intake kama summer intake, unasema winter. Unajua hiyo visa hukaa before itoke. So unapata you lose a lot of chances because you didn't know about the winter na summer intake. So ni mbili. So ukiwa student lazima ujue. Usikae tu hivi hivi, haujui. Kama mimi venye nilienda German embassy, at not the US embassy, nenda time ya winter. Na mimi sikuwa najua ati ni time ya winter. Nasema nataka kwenda juu kwa beach. Huyu jamaa akaniangalia tu akaona huyu ni duanzi. Nataka kwenda inaitwanga aje? Hii Miami, niende kwa beach because inakuanga warm. Nikaambiwa saa hizi hata mnasemanga Miami iko warm, saa hizi iko baridi sana. You cannot even swim. Nikamwambia nataka kwenda Philadelphia kukula viazi, potatoes. Kutoka niangalia kwa watu huyu ni fala. Juu nilichanganya hizo ma season. Ningeenda time ya summer ningepata visa, but nilienda time ya winter interview. Then nikanyimwa, nikaambiwa haiwezi. Wameangalia wakaona hiyo nini yangu hai make sense. So nimefika home. So tutapatana on the next video. Msubscribe. Bye bye.